Tumeona namna ambavyo Dr. Wilbrod Slaa alivyopewa dhamana na watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea. Sasa haya maoni ya Mdude Nyagali, kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yamekuwa na gumzo sana mitandaoni. Ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, amesema kwa hiyo nchi hii DPP anaweza kukupa kesi yoyote ambayo hana ushahidi, anakutesa, unakaa jela muda mrefu, alafu akaja kuifuta. Sasa kwa nini mtu ateseke kwenye kesi ambayo DPP hana ushahidi wala hana mpango wa kuendelea nayo? Mnaona mapungufu ya kikatiba na kisheria anavyotutesa. Kwa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili no, huyu mtu ambaye ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mdude Nyagali. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema shukuru amesamehewa. Ikiwa unadhani DPP hana ushahidi mwambie afungue kesi ya madai. Mwingine sema DPP anaweza kushikilia kwa miaka anayotaka yeye, baadaye akachomoa tu, katiba ndiyo jibu pekee. Mwingine sema leo Chadema mna jambo kubwa sana kuhusiana na hiki ambacho tumejifunza kupitia Dr. Wilbrod Slaa. Mtu wa kwanza akasema hatuwezi kufungua mashtaka na yeye. Mwingine anasema Dr. Slaa amalizia alipoishia ile stori yetu. Mwingine sema labda tupindue herufi iwe DBDD. Sijui nini kitakuwa kinaendelea. Mwingine anasema just imagine, kuna muda katiba ni ya ajabu sana, au mimi ndo sielewi kwenye hili. Yaani mtu anaamua tu aende na wewe au vipi aise? Mwingine sema kuna muda ukisema ukweli utaambiwa unatukana. Hivi kwa mtu kama huyu DPP kwa hili analolifanya anastahili kuitwa kiongozi kweli? Mtu mwingine sema no reform no election, tutapambana zaidi. Mwingine sema tuna mapungufu makubwa sana kwenye katiba yetu tena mno. Katiba yetu ndo inatengeneza miungu watu. Mwingine sema nyie furahini kaachiwa, DPP atakuwa anamuonea huruma tu. Mwingine sema kwamba ukisikia yani bolonga boronga yani imekuwa ndo hii. Mwingine sema kabla hatujalaumu, hebu naombeni kujuzwa kuhusiana hiki ambacho amekifanya DPP. Mwingine sema katiba iliyoasisiwa na mababu zetu, mmoja aliyevimbishwa kichwa na wapambe akisema zidumu fikra zako, wakakamata ushauri wa Oscar Kambona na kumuita kibaraka, punde tu yakawashinda wakamterekeza huko bimkubwa, akaweka azimio la kuhusiana na namna ambavyo yamekuwa haya matukio yakiendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wengi pia wamekuwa wakionyesha kushangazwa na namna ambavyo DPP ameweza kufanya maamuzi kuhusiana na kesi ya Dr. Wilbrod Slaa na kuweza kumwachia huru.